Swalesho, natokea Msumbiji, Mwidumbi.
Unatoka Mwidumbi.
Ndiyo.
Karibu.
Mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru sana madhabahu haya.
Ndiyo.
Mwanzo nilikuwa mfanya biashara
Ndiyo.
na nilikuwa nasoma. Baada ya kupata kazi nikaanza na magonjwa. Nilikuwa ninakunywa sana pombe.
Unakunywa pombe.
Roho nyingine inaniambia niache pombe, lakini siwezi kuacha.
Ndiyo.
Kuna muda nilianza kupitiliza pombe mwaka 2020.
Ndiyo.
Nilikuwa silali bila kunywa pombe mpaka watoto wangu wananilia, baba, kwani roho hii inatoka wapi?
Aha.
Mimi nasema, nyinyi mnataka mimi nife?
Yaani ukiacha pombe utakufa naona.
Kweli nilikuwa nikaona, nikaenda kulala bila kunywa pombe sipati usingizi.
Ndiyo.
Lakini ukafika mwaka 2022, kuna rafiki yangu moja kazini alikuwa anafuatilia madhabahu haya. Ananiambia, kaka, fuatilieni madhabahu haya. Mimi naangalia kidogo, namwambia kaka, dada, mi roho ya kufuatilia haya madhabahu sina.
Aha.
Siku moja akanichukua tukaenda mpaka nyumbani kwake.
Ndiyo.
Akanionyesha, kaka, unaona nyumba hii? Unaona gari hii? Mimi ndio dada. Basi mimi nimepata vipi kwa Mwamposa. Mi kweli dada? Ndiyo kweli. Kutoka siku hiyo nilianza kufuatilia.
Kuanzia siku hiyo.
Ndiyo, ilikuwa mwezi wa 9. Nilifuatilia siku ya kwanza. Mtumishi, nilikuwa nafanya kazi kwenye shule ya mwenyewe.
Ndiyo.
Siku nyingine akaniuliza, una nyumba?
Huyo mwenye shule.
Mwenye shule, una nyumba? Nikamwambia hapana, sina nyumba. Tafuta kiwanja, nitakukopesha hela, nitakukata mshahara wako mdogo mdogo.
Aha. Kirahisi tu.
Kirahisi tu.
Aha.
Kweli akanikopesha hela, nikaenda kununua kiwanja.
Aha.
Muda huo baba wangu jina lake lilitoka ya Ntigu, lakini hajakuwa hajapata hela.
Ndiyo.
Kweli wiki nyingine baba akalipa pesa zake. Kulipa pesa zake nikaanza, baba akanipa hela, nenda kanunue pikipiki. Nilienda nikanunua pikipiki. Akanipa na hela ndogo. Nikanunua gunia 20 ya cement. Kutoka pale mtumishi, mambo yangu akaanza kufunguka. Nilijenga nyumba kirahisi mwezi moja.
Kirahisi.
Kirahisi sana.
Aha.
Hata mke wangu alikuwa anafanya kazi sehemu nyingine. Siku aliyofika Pemba akashangaa, umejengaje?
Umejenga.
Nikamwambia mama, tumechelewa sana kwa Mwamposa, mambo hakuwazi.
Ukaambia tumechelewa.
Kweli mtumishi.
Aha.
Kutoka siku ile mpaka leo ninapoongea sina kiu yoyote ya pombe.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mtumishi, ikafika kesha ule wa vuka kabla ya kuvuka.
Ndiyo.
Tulihudhuria ibada mpaka asubuhi.
Ndiyo.
Asubuhi wakaja familia wakaanza kumwambia mke wangu maneno mabaya sana. Wewe unataka kumua familia yetu, wewe umemganga familia yetu, kwa hivyo na sisi hatuelewani. Mambo mengi tu.
Aha.
Mke wangu akalia, mimi nikamwambia achana na hayo, sisi tumeshaokoka.
Amen. Endelea.
Hiyo asubuhi tumbo langu lilikuwa linaniuma sana. Asubuhi nikaenda haja kubwa kama mara tatu, natoa vitu vichafu sana.
Nilialisha kama mara tatu.
Aha.
Kutoka siku hiyo mtumishi, sijawahi kutumia dawa ya tumbo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nilikuwa nakunywa kwa siku.
Unajisaidia kwa siku.
Nilikuwa siku nyingine sikuwa sijasaidia. Ninaikaa kama wiki siendi, sitoke haja kubwa. Lakini kutoka siku hiyo mtumishi, siumwi tena nchipa. Nilikuwa na magonjwa 24.
Magonjwa 24
Ndiyo mtumishi.
yamekwisha.
Magonjwa haya yote yamekwisha.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Aha.
Tukaingia mwaka 2023. Mwezi wa 4 mke wangu akaja kuja kutuona. Kufika kule tumekaa kama wiki vizuri. Siku aliyopanga yeye kurudi akapata na tatizo la kipindupindu
Kipindupindu kule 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 Msumbiji.
kule kule Msumbiji Pemba.
Aha.
Siku hiyo alianza muda wa saa 9. Alienda mara tatu, kurudi hiyo safari ya tatu mke wangu akazimia kabisa.
Akazimia.
Akazimia mpaka muda wa saa 11 nikampigia mtoto wangu simu. Kuja huku mwangalie mke shemeji yako. Akaja pale akasema shemeji amekufa.
Amekufa.
Mimi wakati niliomuita sijamwambia kama shemeji yako amekufa. Lakini yeye wakati aliofika pale akasema shemeji amekufa. Watu walijaa, walikuwa wanalia. Mimi nawaambia nyinyi msilie. Kuna muda hivi kaja roho ya imani. Nikasema nyinyi hamuna imani, tokeni nje.
Ukamwambia tokeni nje.
Ndio.
Madaktari walikuwa hawajakuja.
Unasema?
Madaktari walikuwa hawajakuja.
Wala so daktari ndio huyu mtoto wangu.
Ni daktari alikuja kucheka akasema amekufa.
Ndio daktari. Alikuja kumchunguza akasema amekufa.
Daktari
Tukachukue ambulance ije mchukue tukamweke motuari.
wao ukawaambia tokeni nje.
Mimi nikasema basi kama hivyo tokeni nje, muniache mimi peke yangu.
Ndio.
Yule ana imani anaweza kuikaa. Kweli tulibaki watu wawili, wengine wakatoka nje.
Aha.
Nikasujuru, nikamwambia Mungu. Nilichukua mafuta kwenye mkononi, nikamnyesha mke wangu,
Ya upako. Ukamwekea mdomoni.
nikamweka mdomoni. Tumemfanya hii kwa nguvu kufungua meno.
Ukamfungua ukamweka.
Nikampaka mwili wote. Nikasujuru pale, nikaanza kuomba. Niliomba pale, ikanija roho ya kushukuru. Nikaanza kushukuru, asante kwa mponya mke wangu, asante kwa kufungua familia yangu. Mungu asante, mke wangu amepona. Muda niliofungua macho, mke wangu akapiga chafya mara tatu.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Jesus.
Mara tatu.
Mara tatu mtumishi.
3 times.
Aha.
Watu nikaanza kushukuru kwa nguvu. Watu wakaingia ndani, wakamkuta mke wangu amefunua macho, analia, lakini hawezi kuongea.
Aha.
Tulifurahika pale mtumishi, tukachukua pikipiki tukampeleka hospitali. Amekaa siku mzima bila kuongea. Muda niliofika kule hospitali nikaanza kuhadisia, mke wangu alikufa, lakini kupitia maji na mafuta Mwamposa
Fufuka.
ameamuka, ndio aliye hapa. Kuna dada moja alikuwa na mume wake akisema, kwa nini umwombee mume wangu?
Mume wake alikuwa na shida naye.
Mume wake alikuwa na shida, alikuwa na kakamaa, Alikuwa hawezi kuongea wala kuamuka. Kweli nikachukua imani, nikaomba, nikampaka mafuta mengine nikamwonyesha. Mtumishi, haijafika saa 9 yule kaka alitolewa hospitalini mzima kabisa.
Ni mzima. Pigia Yesu makofi. Aha.
Mtumishi, kuja mwaka nilikuwa nakujaga hapa mara nyingi tu, lakini nikija hapa roho ya kushuhudia, nilikuwa na roho ya kushuhudia, lakini kifika tu hapa naniambia usisudie,
Kuna sita.
ninashindwa kushuhudia. Kule nyumbani kuna watu wengi Pemba wamekombolewa wengi kupitia ushuhuda wa mke wangu kuamuka.
Wengi. Hallelujah. Hapo ni wapi hapo? Pale kwenye picha.
Pale ndio nyumbani kwangu madhabahuni tumejenga,
Watu wengi wote wameshuhudia hayo.
watu wanakuja kusali nyumbani kwangu, ndio hapo.
Baada ya mke wako kufufuka.
Hapo baada mke wangu fufuka, nikatoka kule Pemba nikaenda Mwidumbi kikazi, tukajenga madhabahu hayo, tukaanza kumfuatilia madhabahu haya.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Unaweza ukaona pale picha hiyo watu wamekaa.
You can see over there, people are sitting.
Nini? Wameona miujiza.
Que viram alguma coisa. Viram um milagre.
Hii ni Msumbiji.
Este é Moçambique.
Watu wameona miujiza hapo hapo wakasema tunakuja.
Pessoas viram um milagre e decidiram vir.
Sisi hatuko kule, Yesu yuko. Sema amen.
Nós não estamos lá, mas Jesus está lá.
Ayaya.
Ai, ai, ai.
Kunaitwa Mwidumbi.
Chama-se Midumbi.
Mwidumbi ndio.
Ayaya. Kule kwenu kunaitwa nini?
Como se chama naquela zona ali?
Ha? Mueda. Mwidumbi iko wapi pale?
Moeda.
Ni ndani kabisa.
É mais de para dentro.
Ha? Ili uende kule tulikokuwa Pemba. Okay, Mwidumbi.
Midumbi.
Ninakuja Mueda mwaka huu.
Vou para Moeda este ano.
Ninakuja Mueda mwaka huu.
Hei de vir para Moeda este ano.
Yeah.
Sim.
Glory to God.
Glória para Deus.
Haya ni matendo makuu ya nani?
São grandes coisas de Deus.
Njoo hapa. Bado hujamaliza? Bado.
Sijamaliza mtumishi.
Malizia basi.
Mtumishi, kule watu wanapona.
Watu wanapona.
Watu wanapona. Kuna siku moja ya kunywa damu ya Yesu Kristo na kula mwili.
Ndio.
Kuna baba moja alikuja, hawezi kutembea, hawezi kukaa, ndio mtu wa kulazwa tu.
Ndio.
Lakini mkono wa Mungu ulionekana siku hiyo. Baba aliamuka kwanza kutembea.
Siku hiyo ndio huyo.
Siku hiyo ndio huyo baba
Pigia Yesu makofi mazuri.
Uma salva de palmas para Jesus.
Alikuwa hatembei.
alikuwa tembei na alikuwa amini. Lakini siku moja tu aliyokuja, aliyokanyaga pale, alitembea na mpaka sasa hivi ndio mzima wa afya.
Alipokula tu. Amen. Mke wako haiko picha yake pale tuone. Picha ya mke wako.
Mke wangu kuna picha pale niliwapa media na tuko pamoja.
Ndio huyu. Media alikuwa hajaweka. Ni huyo.
Yule pale alikufa mtumishi.
Alikufa.
Apostle mke wake yuko hapa leo pia.
Yuko hapa.
Ndio, ndio.
Umekuja naye? Unamwachaje? Mwambie baby njoo, njoo.
Bebi wangu na mtoto wangu njoo na kaka Zakaria Makaba.
Hallelujah.
Aleluia.
Hallelujah.
Aleluia.
Jirani we.
Jirani we,
Jirani.
we,
Jirani we.
oh leo leo
Leo nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda, nimekuja, nimekuja leo leo,
Leo
Kuja na ushuhuda. Mimi nitacheza cheza
Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana
amenitendea.
yaliyo makuu.
Mimi ninaimba,
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana
amenishangaza. Oh, hakunyamaza nilipomwita,
hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia, hakunyamaza nilipomwita,
aliitika nilipolia.
Leo
Nimekuja na ushuhuda.
Amen. Sasa alipoanza kuongea anasema ilikuwaje akafa? Kwa nini alitaka kukuacha hivi hivi?
Anza kuongea kwa nini pale watu walijaa?
Anakuuliza.
Ananiuliza. Mimi samani, tutaongea kesho.
Ukamwambia Ndio.
Muda tuliotoka hospitali nikaanza kumhadisia ilikuwa hivi hivi.
Ulikufa.
Ulikufa. Kweli mimi nikisema ndio, na majirani akaja pale, tunamshukuru sana mume wako ana moyo mkubwa sana Wa imani.
wa imani. Pale ndani ulitumia kanuni ya Biblia kabisa kuambia wewe ambao huna imani toka nje. Yesu akawatimua wote nje. Aliye na imani ndio afanye nini? Hebu achilieni upako kila mahali watu wasaidike.
Release the anointing everywhere so that people can be helped.
Wewe unao furaha?
Está feliz?
Ndiyo, na furaha. Na furaha sana.
Nani amekuponya na kukufufua?
Yesu.
Alikuwa amekufa, sasa yu hai.
Ela estava morta, mas está viva.
Leo utaponywa katika jina la Yesu.
Today you'll be healed in the name of Jesus.
Unayo imani sasa?
Do you have faith now?
Ambia jirani yako kama huna imani kaa mbali na mimi sasa.
Tell your neighbor, if you don't have faith, stay away from me.
Kuna siku kuna kaka mmoja alikuwa anatoa ushuhuda. Kaka yule alikuwa kama na miaka 35 bila kula nyama. Ulisema wote, wewe kama unanisikiliza, shika tumbo lako, chochote kile haujawahi kula au huwezi kula, shika tumbo, utakula chochote kuanzia sasa. Kuanzia siku ile pale kuna vitu vingi sana silikuwa
Ulikuwa huli
sile, lakini kupitia siku ile ninakula kitu chochote kile kweli.
chochote Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Wewe huyu mtoto wako?
Ndio.
Mwanao?
Huyu mtoto wangu
alikuwepo wakati mama yake amekufa?
Nilimfukuza nyumbani kwa maana muda huo alikuwa mdogo sana.
Alikuwa kadogo. Akakufukuza.
Ndiyo, nilifukuza.
Ayaya. Moyo wa imani nataka uendelee kuongezeka ndani yako. Na wewe Yesu aliyekufufua imani yako iongezeke zaidi.
Amina.
Amen. Na baba pale?
Huyu ndio kaka yangu, huwa anakaa Mueda. Kwetu ndio kule kule Mwidumbi.
Mwidumbi Mueda. Yeye hakuwepo siku hiyo.
Na Hakuwepo. Tulikuwa mjini Pemba.
Okay. Njooni pale wote.
Mtoto wangu anaanguka shuleni kila siku.
Huyu Unataka nini?
Ndio. Nataka uponyaji, lakini nina imani kwa kufika madhabahuni haya mtoto wangu amepona, kwa sababu baada ya kufika hapa juzi pale ameanguka, tukaenda pale amepona.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Ameisha pona.
Ela já foi curada.
Sisi nawaambieni jamani, tunaifuatilia Arise and Shine.
Na waambie wote.
Tuna wadui wengi sana. Wadui ndio wengi. Hata ukimwona huyu anasali, lakini wengine wanasali lakini wana mambo yao. Mimi ninapigwa vita sana kwa ajili ya Arise and Shine kule kwetu Msumbiji Mwidumbi.
kule Lakini mnaendelea.
Lakini nawaambia mimi mpaka leo singekuwa hivi.
Mimi nilikuwa nitajiri kupitia ushirikina, lakini leo hii pamoja sina kitu chochote, lakini afya yangu ninayo.
Uko nyuma. Amen.
Na wakati uliofanyika tokea mtoto wangu, mimi wakati nilitoka nilienda Pemba. Wakasema, mjomba wangu akasema nachukua mtoto naenda naye kanisani kwangu kumwombea mjomba.
Nani huyo?
Mimi nikamwambia sawa, mchukue. Lakini kumchukua kwenda naye kule, akaonekana tatizo inaongezeka.
Baada ya kwenda naye kule
Na yeye ananiambia huyu mtoto aende sehemu yoyote. Mimi nikaanza kusoma Kutoka. Nilisoma Kutoka yote. Nikaona pale watumishi wengi, Yesu mwenyewe, Moses, wote hao walitoka kwenda nje kukulia.
Musa,
Musa ndio. Nikaingia, nilisoma Biblia sehemu nyingi. Nikaona sehemu yako haufanyikiwi kwa maisha, lazima utoke.
lazima utoke.
Nikamwambia mke wangu, toka leo, kama mimi mume wako na kwambia sasa hivi, mbebe mtoto tukutani Mueda, mimi sipiti Mwidumbi, twende Kawe tukapokee uponyaji.
Amen.
Wakati tuliofika Mueda, mtoto usiku ikaja kitu ikamwambia, mimi ninakwenda sirudi tena, najua huku naenda kuteketea.
Kitu kikamwambia hivyo,
Kitu kinamwambia, na yeye akaamuka akaanza pale kuomba kumshukuru Mungu, akalala. Juzi wakati tulifika hapa, mapepo akapanda. Amepanda kazi, baba kichwa inaniuma, kitovu inaniuma, hapa kwenye nani hapa inaniuma. Akaanza mapepo pale, muda kidogo tu mapepo akatoka. Paka sasa hivi ananiambia baba, mimi ndio mzima sana wa afya.
amefunguliwa. Amen. Njoo hapa. Hallelujah.
Hallelujah.